Tumsifu na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Star TV. Kipindi hewani ni Tumsifu Mungu, ambapo leo tupo katika kanisa la AICT Makongoro jijini Mwanza. Hapa tumekuja kushiriki ibada ya neno la Mungu ambayo itakwenda kuongozwa na Baba Askofu Peter Kitula. Karibu sana tuweze kupata ibada kwa pamoja. Langu jina ni Queen Yusufu.
Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako asubuhi hii ya pekee. Tunaingia mbele za uso wako kwa unyenyekevu. Wewe ni Mungu mkuu, muumbaji, mwokozi, mchungaji wetu mwema. Tunapenda kuleta shukurani zetu za kipekee vile umetutunza kwa wiki nzima. Tulikuwepo nyumbani mwako mahali hapa kwa Jumapili iliyopita, tulikulilia Bwana kwamba utulinde. Pia umeturuhusu tuingie kwa nyumba yako leo. Karibu Mungu wetu, utuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Baba Mtakatifu, tunasogea mbele zako na furaha kubwa. Ni kipindi cha kukusikiliza wewe uliyekuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Mtumishi wako na mjoli wako yuko mbele ya kanisa lako, mhudumie na utuhudumie sote, tuelekeze kile unachohitaji tukifahamu. Asante kwa kuja kwako wewe nuru ya dunia, na kwamba kila yeyote akufuataye wewe hataenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru, tena nuru ya uzima. Sema na sisi Mungu wetu sawasawa na mapenzi yako. Tunahitaji uongozi wako, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako, kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Katika vile vitabu viwili vya Synoptic Gospels, yaani kitabu cha Mathayo na kitabu cha Luka, vina ufafanuzi mrefu vya jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa kimwili. Vinaanza kutueleza alivyochukuliwa mimba huko Bethlehem, huko Nazareth, na alivyochukuliwa mimba na mpaka kuja kuzaliwa huko Bethlehem ya Uyahudi. Anapoanza Yohana, haanzii katika mazingira ya hapa duniani. Yohana anamleta, anamtambulisha Yesu kwa kuanzia katika ulimwengu wa kale, ulimwengu wa milele. Anaanza tangu milele, anatupa background tusimtazame Yesu tangia Nazareth au tangia Bethlehem, lakini tumtazame tangu milele. Na of course lengo la Yohana anapoandika kitabu chake ni kuthibitisha kwa walimwengu kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo watu wapate uzima wa milele. Kwa hiyo katika sura hii na aya hii tuliyoisoma, tunaangalia juu ya uungu wa Yesu Kristo. Anatuambia Yesu Kristo sio wa kawaida, msimweke katika chungu kimoja na watu wengine, ni wa pekee. Yeye ni Mungu, ndicho anachosema katika mistari tuliyoisoma. Na anajadili sasa uungu wake kwa kuonyesha mambo makubwa matatu. La kwanza, Yesu Kristo ni Mungu kwa sababu alikuweko tangu milele. Hicho ndicho anachokuja kujadili, anachotueleza. Kwa hakuanza hapa, alikuweko tangu milele. Cha pili anachokuja kusema kwamba Mungu, Yesu Kristo ni Mungu, ni Mungu kwa sababu anaitwa hivyo katika aya hii na sehemu zingine za maandiko. Yesu anaitwa Mungu. Lakini tatu, Yesu ni Mungu kwa sababu kazi anazofanya ni zile zinazofanywa na Mungu peke yake. Tutaangalia mambo hayo matatu. Kwanza, alikuweko tangu milele. Hebu angalia ule mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Anaposema hapo mwanzo, mawazo yetu yanakwenda katika kile kitabu cha Mwanzo. Tunaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, yaani wakati vitu vinaanza, yeye alikuweko. Kwa hiyo yuko nje ya mwanzo huo. Wakati vinaanza, yeye alikuweko.
Yohana sura ya 17 na mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Basi Baba unitukuze kwa utukufu ule niliyokuwa nao kabla ya ulimwengu kuumbwa. Kabla ulimwengu haujaumbwa, Yesu Kristo alikuwa na Baba na alikuwa katika utukufu. Sasa katika maombi ya sura ya 17 anaomba arudishiwe utukufu huo. Kwa hiyo alikuwepo pamoja na Baba na alikuwa katika utukufu. Huyu ndiye tunayezungumza habari za huyu Yesu. Na vile vile hata katika Agano Jipya ukisoma katika Wakolosai 1:17, Paulo anaandika alikuweko kabla ya vyote kuumbwa. Hii iko katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17. Alikuweko kabla ya vitu vyote kuumbwa. Na vyote hivi vinathibitisha tu ule mstari, hapo mwanzo kulikuweko neno, alikuweko. Yesu akawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Ni jina lile lile katika Kutoka 3 mstari wa 14, mimi niko. Yaani kabla Ibrahimu hajawapo, mimi niko. Alichokuwa anasema Yesu jamani kwamba Ibrahimu ambaye mnamsifu alishangilia, alitamani kuona siku yangu. Yesu anasema. Na wanasema wewe hujafika hata miaka 50. Wao wanatazama kimwili, wanatazama tu alivyozaliwa Bethlehem na alivyokuwa. Wewe utafika utazungumziaje mambo ya Ibrahimu baba yetu wa zamani? Ndipo anasema wewe ninyi hamjui, kabla Ibrahimu asija kwako mimi niko. Anachosema kabla Ibrahimu hajawako mimi niko. Na tena sio nilikuwako, mimi niko, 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 nilikuwa naendelea na nitaendelea continuously. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani unafikiri vyote, maana yake vyote ni kwamba ni Mungu Baba aliumba dunia yote kwa kusema pawepo nuru, ikatokea. Pawepo na, bila kuwa na existing material. Unajua hata wataalamu wa sasa wanapounda wanatumia vitu vilivyopo, anaunda kitu kingine kutokana na raw material iliyopo. Yeye aliumba kutoka katika hakuna kitu kwa kusema. Sasa alipokuwa akitamka, implementer, mtekelezaji, mtendaji, mwezeshaji alikuwa Yesu. Bwana asifiwe. Ati vyote, the whole universe, mbingu na nchi, bahari, maziwa, mto, mlima Kilimanjaro, maziwa, kila kitu yeye alitengeneza. Hata kale kitu kadogo kasisimizi, yeye alikatengeneza. Vitu vikubwa na vidogo viliumbwa kwa njia yake. Yeye ndiye huyu. Yaani utaachaje kumpa maisha huyu? Vyote vilifanyika kwa huyu. Na anasema na isingekuwa yeye kisingefanyika chochote kilichofanyika. Ndivyo anavyosema. Baba hakufanya chochote bila mwana, Hebu turudi katika kitabu cha Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 ambapo kuna personification ya wisdom, yani hekima, lakini hapa inazungumzia alikuwa ni yeye pia. Tuingie katika mstari wa 22. Ninaomba Bwana alikuwa nami, mstari wa 22 Mithali. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. 24. Wakati visipokuweko vilindi nalizaliwa. Anatumia lugha ya kuzaliwa tu. Wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima, alipozithibitisha mbingu na alikuweko, alipopiga duara katika uso wa dunia. Mstari wa 30, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Huyo ndiye Bwana. Kazi ya uumbaji. Ndiye aliyeiumba mbingu na nchi. Mstari wa 10, Yohana 3, Yohana sura ya kwanza mstari wa 10. Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, utaona anavyosema mstari wa 10, alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko. Ulimwengu huu tuliomo kwa yeye ulipata kuweko. Unashangaa siku aliposulubiwa askari akampiga kofi. Alivyodhalilishwa kwa ajili yetu. Ndiye aliyeumba kila kitu, na kila kitu kimo katika amri ya uweza wake. Akifanya wote tunadondoka, hatupo kabisa. Na unajua kwenye Yohana sura 18 walipokuja kumkamata, aliposema kuuliza mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Walirudi nyuma wakaanguka, akapunguza nguvu ili wamkamate kusudi litimie. Angeamua asisulubiwe, ilikuwa hiari tu. Akapunguza nguvu zake ili auawe kwa ajili yetu. Maana aliposema mnamtafuta nani, kuuliza swali hilo tu akakosa nguvu, akaenda kudondoka. Yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote. Lakini kazi nyingine, hiyo ilikuwa kazi ya uumbaji. Kazi nyingine kubwa anayoifanya, tukiacha zingine kwa sababu ya muda, ni ile sura ya mstari wa 12. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Uwezo kuwapa wanadamu uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Huwezi ukajibadilisha, huwezi ukajifanya kwa mtoto wa Mungu, huwezi. Sawa na yule mwimbaji, nilijitahidi sana ila sikupata habari, bali kwa kumtegemea nilipata baraka, utukufu, utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo. Damu, damu imesafisha, utukufu wa Yesu.
Sasa ni saa ya kuja kwako kwa shukrani kwa kile Mungu umetubariki. Naomba ee Bwana ukipokee. Wenzetu wamekuja na zaka yao kama sehemu ya kile ulikiweka kwenye mikono yao. Pokea na kukibariki. Na wengine tutakuwa na matoleo tu mbalimbali na machangizo huko mbeleni. Yote yafanyike kwa utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Nyosha tusema, Baba Mtakatifu, naja kwako, nimeisikia Injili, naomba unisamehe Bwana, naomba unisafishe Bwana. Nafungua mlango wa moyo wangu na kukaribisha utawale maisha tangu siku ya leo. Yesu Kristo, naweka agano, mimi ni wako na wewe ni wangu, katika jina la Yesu Mwokozi wangu, amen. Bwana awabariki. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Tumsifu Mungu, ambapo leo tulikuwa katika kanisa la AICT Makongoro. Na mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa ibada yetu. Umeweza kuona waimbaji, umeweza kupata neno kutoka kwa Baba Askofu. Lakini kabla hatujafunga tuweze kupata mahojiano mawili matatu kutoka kwa waumini ambao wameshiriki ibada hii. Tupo hapa na Baba. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Baba, unaionaje ibada ya leo hasa kwa mahubiri ya Baba Askofu? Yamekubaliki kwa kiasi gani?
Ni ibada ambayo imetubariki sana kwa sababu Baba Askofu Mstaafu Kitula alikuwa anazungumza juu ya Yesu, uwezo wake, nguvu zake, lakini Yesu ni mwana wa Mungu naye ni Mungu. Kwa tumebarikiwa sana kama kanisa. Na ni ibada ya leo ni ibada ya kwanza ya mwezi wa 12, lakini ni majilio ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa tulikuwa tunaangalia hatua kwa hatua nguvu za yeye Mwokozi wetu, nguvu alizokuwa nazo mwanzo na kabla dunia haijakuwepo.
Amina baba, ubarikiwe sana. Nakutakia Jumapili njema.
Amina, amina.
Bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa waumini ambao wameweza kushiriki katika ibada. Nipo na dada hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ni nzuri tu. Unaionaje ibada ya leo hasa kwa mahubiri ya Baba Askofu? Yamekubaliki kwa kiasi gani?
Kwa kweli mahubiri ya leo yamenibariki kwa kiasi kikubwa kutokana na yeye alivyokuwa anayaelezea kuhusu kumtumikia Mungu. Tumtumikie kwa moyo wote, tusimtumikie kwa kuwazia mambo yetu, bali kile kinachotusumbua katika maisha yetu tuweze kumkabidhi yeye, maana yeye ndiye mweza wa kila kitu. Kwa kweli ibada ya leo imenibariki kwa kiasi kikubwa, imenifungua, imeniweza kunionyesha kuwa na kunikumbusha kuwa hapa duniani tunaishi kwa kumtegemea Mungu, hivyo inatupaswa tumkabidhi maisha yetu yote. Haya maisha ya duniani ni ya kupita tu, tusipende kuyaendekeza sana, maana hayana faida kwetu.
Amina dada, ubarikiwe sana. Nakutakia Jumapili njema. Haya. Naam, bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa waumini hapa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaionaje ibada ya leo hasa katika mahubiri ya Baba Askofu? Yamekubaliki kwa kiasi gani wewe kama muumini?
Ya mahubiri ya Baba Askofu yamenibariki kwa kiasi kikubwa sana. Ya, na ibada inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Unawashauri nini waumini ambao wao hawalifuati neno la Mungu kama Baba Askofu alivyoweza kusema?
Mimi nawashauri tu waumini ambao walifuati neno la Mungu, walifuati neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ndio njia, ndio kila kitu. Yes.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Tumsifu Mungu, bado tunaendelea kupata maoni hapa. Nipo na dada hapa niweze kupata maoni yake. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima mtumishi?
Ni nzuri. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Rosemary Kija, ni mwimbaji wa Makongoro Kwaya. Kwa kweli leo nimebarikiwa sana na neno la Mungu kupitia Askofu Kitula.
Ni neno gani hasa au mstari gani upi uliokubariki hasa wewe?
Yaani nilichobarikiwa ni neno ambalo amehubiri akisema kwamba tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Na leo ni siku ya uzinduzi wetu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sawa sawa. Asante, ubarikiwe na nakutakia Jumapili njema.